Jia, Chacha TZ hapo wewe. Jia, Oh, mapenzi gani haya? Ah, nasikia mapenzi 2000 yenye mvuto. Ah, demu wangu nakumbuka ile siku alinichiti tena isestasahau katika maisha yangu. Ah, mimi na demu wangu tulikuwa tumeweka tena malengo mengi zaidi ya sana. Nakumbuka ile siku moja, sitasahau katika akili yangu, katika maisha yangu. Nilikuwa nimetoka safari yangu katika kuelekea katika mizunguko yangu. Kumbe mke wangu naye alikuwa ananichiti, nikaja nikafumania na bwana mwingine tena, niliwakuta chumbani mwangu tena wamekaa na yule msela wake, tena mapenzi yake alikuwa anampatia, afu mimi mwenyewe mapenzi yake ananipatia ya uongo, tena ila matumizi nilikuwa naacha, kumbe alikuwa anapatiwa mshikaji, kumbe mshikaji ndio alikuwa analelewa, afu mimi ndio nahudumia. Oa, mapenzi yangu mimi nilimpa kila kitu, kama mali kama pesa nilimpatia. Muulizeni mke wangu ni kingine kapi alikosa, mimi na walioshangaa maisha yangu. Oa, mshikaji wangu nauliza ude nifanyaje, kama niondoe kama niweke mwingine. Oa, washikaji naomba ni ushauri wenu, nimfukuze au nikaoe pengine. Oa, nipeni mji nikaoe Kigoma au wapi? Oa, Kigoma au Tabora, mashikaji wangu, mapenzi yananiumiza, mapenzi yananitesa. Mimi yule mke wangu ananiumiza kiukweli, la matumizi naomwachia, kumbe alikwenda kumwonga mshikaji. Oa, mapenzi yangu mimi yananishinda. Oa, mapenzi penzi penzi penzi. Oa, mimi niliumia, kila kitu nilifanya kwake, kama mali kama pesa nilimpatia, kama out kama wapi nilikuwa namtoa, na ndugu zake wote walikuwa wanafahamu. Oa, marafiki zake mtaani kwangu walikuwa wanafahamu kwamba mimi mke wangu ananipenda kweli. Kumbe yeye mwenyewe unyama anaofanya usiku, mimi napokuwepo siku ndo anachanjaruka. Oa, mapenzi yangu mimi yananiuma kwake, kila kitu nilimfanyia kwake. Oa, mwambieni kingine anachotaka kufanyia, nimuondoe au nimfukuze au nimpe talaka. Kiukweli sema talaka inanishinda, maana tulikuwa tumeshaweka ahadi mimi na yeye, kama ndoa tulishafunga naye na kiapo chote tusha.